Mimi mara nyingi nimekuwa nikisema kwamba Simba hawajajiandaa bado kuwa mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu sio leo tu Simba wamekuwa wakicheza vizuri sana, hata mechi ambazo walifungwa. Kwenye zile mechi ambazo walifungwa mara sita, unaweza ukasema mechi mbili ambazo waliruhusu magoli ni kama ndizo ambazo hawakucheza vizuri, lakini zilizobaki zote zikiwemo za Ngao ya Jamii, Simba alikuwa anakuwa bora sana. Leo Simba ametuonyesha kwamba yeye sio level za Young Africa, kwa sababu huwezi kufunga magoli mawili ukatangulia magoli 2-0 na bado ukashindwa kumaintain mchezo unaruhusu magoli mawili na yanaenda kukutengenezea kupata alama moja nje ya alama tatu. Leo kulikuwa na michezo miwili mikubwa ya Ulaya. Kulikuwa na Manchester United ambaye alikuwa anacheza na Liverpool. Tumeweza kuona ametangulia Man U chuma mbili na Liverpool ameweza kusawazisha, lakini Man U amejitahidi kupata goli la tatu, kitu ambacho kimeshindikana kwa Wekundu wa Msimbazi. Lakini Musa, mimi nakwambia Yanga nje ya kiwanja wamekuwa ni watu bora sana, wamekuwa ni watu ambao maandalizi yao, lakini kile wanachoenda kukipata baada ya maandalizi kimekuwa kikiwa ni bora sana. Mechi ya Mtibwa hapa Dodoma wakicheza na Mtibwa Sugar Young Africa, ile mechi walikuwa wako vibaya sana, lakini waliweza kutoa sare. Angalia mchezo wa leo, kwanza hawajaamini vyumba vya kubadilishia nguo. Zaweza kuwa ni mind game, lakini yaweza kuwa ni michezo ya nje ya kiwanja ambayo sisi Waafrika ndo maisha yetu. Hatuanzii tu nje ya kiwanja, hata kwenye umri huwa tunachezesha. Kwa sisi hatuamini kwenye reality, kwenye mchezo ucheze dakika 90 peke yake. Ndio maana na ukumbuka mchezo wa Simba na Yanga ambao ulitoa 2-2. Simba anapata goli la pili kipindi cha pili, Balama Mapinduzi alikotokea mimi sikujua, lakini ile mechi good enough ni kwamba Yanga waliweza kutoa sare, lakini sare ambayo Yanga ghafla walikuwa bora sana, walionyesha kiwango kikubwa ambacho niliamini wangeweza kuchukua ushindi siku ile, lakini hawakuweza kuchukua ushindi na kizuri kwao ni kwamba waliweza kupata sare. Leo kipindi cha kwanza mwishoni, Yanga amecheza mpira mwingi sana na hata wakaweza kupata goli la kusawazisha, lakini kipindi cha pili Yanga amecheza mpira mwingi zaidi. Kwenye huo mpira mwingi amepata goli moja tu, kitu ambacho nilikuwa naamini kwa namna ambavyo ameishika mechi kipindi cha pili, Yanga alikuwa na deserve kuchukua matokeo mbele ya Simba, kwa maana matokeo ya alama tatu, lakini haikuwezekana kwa sababu naamini yale mambo ya nje ya kiwanja. Yanga mimi naweza kusema ni bingwa kwa sasa, kwa sababu Simba kama umeshindwa kumfunga mkubwa mwenzako, unategemea nani aje akufungie mkubwa mwenzako? Always wakubwa kwa wakubwa wagawane alama, wakubwa kwa wakubwa wanyang'anyane alama, ndio tutengeneze bingwa ajaye. Lakini Simba ameshindwa kupata matokeo leo akiwa kwenye uwanja wake wa nyumbani Meja Jenerali Isamuhyo, na totally mimi binafsi nikiwa na akili timamu naweza kumtangaza Young Africa akiwa ni bingwa. Musa, nakwambia kama kuna betting ambayo iko tayari, mimi ni beti nani bingwa, niambie, nipe hizo odds, mimi naweka. Naam, uwanja hauwezi kuwa na shida kwa sababu unajua viwanja vyetu vya kienyeji tumezoea kwamba kama ni mbovu basi utaona wachezaji wakiwa wanacheza maji na matope yamekuwa akija miguuni kwa nyuma, lakini leo hatujaona hiyo kitu. Hata mwamuzi ukimwangalia alikuwa very smart. Uwanja tunajua nature uwanja uko close na bahari, kwa hiyo tunaamini kwamba chini lazima unyevunyevu utakuwepo, na mpira ni kweli ulikuwa udundi, ulikuwa ukiupiga kwa mbali kama tulivyozoea, nyasi zikiwa magoli ya Haaland wote tunajua Uingereza Haaland anapigiwa kama cross, lakini ukidunda mara ya kwanza yeye Haaland kashafika na stride golini. Leo usingeweza kuona hiyo kitu kwa sababu mpira ukidunda ulikuwa hauwezi kudunda kwenda mbali, lakini kuto kudunda kwenda mbali ndio kumetengeneza magoli mawili kwa Yanga, ndio kumetengeneza magoli mawili kwa Wekundu wa Msimbazi. Maana yake ni nini? Uwanja ulikuwa unachezeka, that's why magoli yamepatikana. Ndio maana hatulaumu kwa 100% uwanja peke yake. Mimi nachoweza kusema JKT wana kazi kubwa ya kufanya. Ule uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ni uwanja mzuri, ni uwanja ambao ni kimbilio kwa sasa kwenye vilabu vinaotumia kutokea Dar es Salaam, isipokuwa wanapaswa kufanyia maboresho, ikiwezekana kunyanyua, ili kusudi zile tunasema water flow zinazotokea baharini zisiweze kuathiri yale matindiga yasiweze kuathiri ule mchezo. Otherwise Yanga niwapongeze sana kwa sababu wao ndo wametokea nyuma. Ukifungwa goli mbili si rahisi kuweza kuziretain na kurudisha goli mbili kama uko sawa kisaikolojia.